Kusema ukweli, kazi yetu kama walimu tunaifanya, lakini mwisho wa mwaka ukifika, watoto wetu hawapiti mtihani.
Kwa nini?
Kwa sababu ya mambo ya uchawi. What? Katika hii area.
Ruti yako tukuja.
Tumekuja kujua ya kwamba watoto kumbe hawapiti mtihani kwa sababu ya mambo ya uchawi katika hii area.
Kwa Mungu niko kasho, kwa satani niko permanent.
Hey! Jesus.
Mtu mwenye alileta hii dawa, tunaomba Mungu naye amchome kabisa.
Chanzo cha hiyo maneno ilikuwa tu walizozania kuhusu ugali.
Ruti yako tukuja.
Walizozania kuhusu ugali.
Waluya.
Ila tu yani nipatie hii ugali yote nikule.
Rudia tena.
Nipatie hii ugali yote nikule.
Kwa nini ninyimwe?
Chai. Naye baba akasema sijashiba, wacha ukuleko kidogo. Nami nikuleko tena.
Nakula tu mtomo mmoja na mimi naenda kazi. Rutu nawe kwanza ndio kuja.
Mtoto akaokota jembe na akaanza kumkatakata.
Jesus, my.
Mimi naitwa Daniel Njagi.
Rudia tena.
Okay. Baba akanipa nchina Jemedari Musa.
What?
Mimi sichukui mabimbi ya watu na kuwafungia.
Hakuna uongo hiyo. Uongo hiyo.
Kwa sababu kila mtu ana haki yake.
Continue.
Bibi yangu pia yuko hapo, lakini huyo sina neno. Alienda pale, aliambiwa Mungu amesema kwamba mimi si bwanake. Atulie pale agoje bwanake atakuja.
Huyu amefinywa. Amefinywa mchana na usiku.
Rudia tena.
Huyu amefinywa. Amefinywa mchana na usiku.
Jesus.
Situmikii miungu na mtumikia Mungu Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Hiyo ni uongo.
Aliyetupa uhai.
Tunakuonea 18.
Na mimi nahubiri ukweli.
Hakuna.
Na dini ile baba amenipa nitawaambia inaitwa Emmanuel ya Bwana.
What?
Nimekuja nitibiwe.
Kwa nini?
Tumbo imevura. Miguu imevura.
What?
Wait.
Swelling is extremely common during pregnancy.
Okay.
Now your head correct.
Continue.
Sina amani kila mpaka uso inanivura.
Alimtoanisha.
What? Rudia tena.
Alimtoanisha.
Jesus.
Vile wanawekanga ile dawa, kuna dawa nasikia sijui inaitwa mchele. Sasa hiyo mchele ndiye alimwekea akalala, alafu akatoa hizo pesa akaenda nazo.
Kusema kweli sasa hiyo ni what are you doing? Sasa hiyo ni kitu gani unafanya jameni?
Na bado ngoja.
God have mercy upon us.
Later that same evening.
Nimekuja kukufungua hiyo vitu yote imeiba.
Jesus.
Nimekuja kukutibu. Funguke kabisa.
Kamata mamu.
No, siwahi iba. Utawahi iba tena?
Hapana.
Sema mimi sitawahi iba tena. Utawahi chukua kitu ya mtu tena. Maisha yako yote. Hii tumbo ipone.
Hii ndio mambo imesababisha Kenya kurudi nyuma.
Mimi ni Mkamba.
Sikuwa najua.
Na mimi ni daktari.
Please keep quiet.
Lakini uganga wangu sio wa kununua. Uganga wangu ni wa kuzaliwa.
Wanamwambia kunywa bila kupumzika, bila kuweka chini.
Ruti yako tukuja.
Wanamwambia kunywa bila kupumzika, bila kuweka chini.
Jesus.
Sasa huyu mtu alikuwa na flash na anaweka chini tena wanamuongezea ingine.
My God.
Sasa kijana wangu alikunywa tatu.
Guy.
Continue.
Godwin made it to the last four.
Huyu ni shetani.
Inasemekana chupa tatu. Nasikia ni tatu. Ndio akapewa 500.
Haya ya salale.
Kama unaenda kunywa, hakikisha kitu kiko tumboni.
Sikuwa najua.
Oh, hold it, hold it.
Wage maji. Pombe tu hii hata ukipimia mtu hautaki hata yanguke chini hata kidogo.
Ilikuwa kwa njia ya miujiza.
Unamaanisha nini?
Yaani namaanisha kwamba ina ukali wa aina ya juu.
Good.
Mtu akipitisha kiwango si uachie hapo.
Jameni tafadhali.
Sema kimeumana. Kimeumana.
Na bado ngoja.
Sasa wengine walishindwa wakapatiwa tu mia mia.
Ilikuwa huko Mamboleo. Alafu na nini pombe mbili hapo. Alafu hiyo moja ingine akakufa hiyo.
However, a lady who was the runner-up in the contest is now said to have gone mad.
Aha. Hatutaki kujua hiyo miungu baba yao.
Jesus.
Miungu mwana, miungu mama, ama hiyo miungu takataka.
My heart black.
Rais alituahidi machapati na tunaona ndo hizi hapa chini.
Hakuna.
Sasa zile zimemwagika chini, siwaachie tu wananchi wazoe tafadhali.
Jameni tafadhali.
Hiyo ni ukumbafu. Hiyo wachana na hiyo kabisa.
Na watu Nairobi wamepelekewa ngano. What? Wanaunda chapati, wameletewa mashine.
Fulo fulo.
Wanaunda chapati, wameletewa mashine.
Hakuna.
Lakini sisi tunashukuru Mungu kutuletea ngano imefika, lakini shida ni moja. Hatuna frying pan na mafuta ya kupikia. Mheshimiwa President, tunaomba mafuta.
Haya ya salale.
Ili tukaweza kupika kwa sababu maji iko tu hapa chini, Kipkaren River iko hapa chini. Sasa polisi nao wametuzuia, hatuwezi chukua chapati yetu.
Jesus. That is not acceptable.
Maana hatuna mashine.
Kuja kutafuta ngano na wamenikatasha nisichote na maaskari. Na imemwagika yenyewe imepata accident. Sasa si watoto watakula nini? Na sina chakula hata.
Tumefurahia kiongozi wetu Mheshimiwa Ruto. Chapati milioni 1 zimekuja upande wetu. Vile alisema, tumesema tutamrudisha 2027 kwa sababu chapati zimekuwa kwa wingi.
I got the advice from a madman.